Nakupenda. Yesu, nakupenda. Kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda. Nakupenda. Ulivyonipenda kwanza nakupenda. Nakupenda. Yesu.
Okay, twende kwenye somo letu sasa. Anaposema tangu sasa, hebu sema tangu sasa. Sema tangu sasa. Anasema tangu sasa utakuwa ukivua watu. Tangu sasa utakuwa ukivua watu. Ukisikia hiyo sentence nasema from now. Tangu sasa. That's a mark of new beginning. Hiyo ni ishara ya mwanzo mpya kwenye maisha yako. Yaani kuna kitu kinaanza hapo. Sawa sawa. Kisikia anasema tangu sasa. Kwa natakiwa kuanzia pale ndo anze kuhesabu, ya nyuma yote uyasahau. Sasa hii sentensi aliisema Yesu. Anamwambia mtu anaitwa Simoni Petro. Anasema tangu sasa utakuwa ukivua watu. Tangu sasa utakuwa ukivua watu. Sasa tusome kile kitabu cha Luka ile sura ya 5. Tuanze na mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tusome hiyo mistari yote ili tupate kitu ambacho natamani tukipate hapa. Injili ya Luka Mtakatifu ile sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Maandiko ya Mungu yanasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Sasa twende polepole mpaka hapo. Wakati Yesu anafanya utumishi wake na kazi yake aliyotumwa na Baba ya kuihubiri Injili kwa habari njema za ufalme wa Mungu, anaenda vijiji kwa vijiji. Akiwa Galilaya, hii siku ya asubuhi akaonekana kando kando ya ziwa linaloitwa Genesareti.
Kwa asubuhi ilimkutia pale, na kwa kuwa watu walikuwa wanataka sana kujua habari zake kwamba amelala wapi, ameamkia wapi, ili wapate kupokea majibu kutoka kwake. Alipoonekana tu watu walikuwa wako tayari, makutano tayari wapo hapo. Yesu akakaribia kando ya lile ziwa na akaona kuna vyombo viwili viko tupu, maana yake havina watu, lakini kando yake ya vile vyombo wanaonekana watu wanaosha nyavu. Hasa wavuvi huwa wanaingia kuvua usiku, si ndio? Kwa alfajiri wanatoka majini. Kwa ile asubuhi ndo walikuwa wanaosha nyavu, maana yake wanazisafisha, wanakagua, kupanga vizuri yale maboya, kuangalia kwamba kama walipata kitu iwe usiku au hawakupata kitu. Yesu alipoona vile vyombo akaingia kwenye chombo kimoja wapo. Ule mtumbwi, tuchukulie ni mtumbwi alioingia, mmiliki wake alikuwa ni Simoni Petro. Hasa akamwambia mwenye chombo ambaye ni Simoni, hebu naomba kisogeze kidogo hiki chombo, kisogee kidogo kwenye maji, kisiende mbali sana, kiende tu kidogo, ili pawe na ka interval, pawe na ka distance, pawe na kaumbali kidogo kati ya kile chombo na hawa walioko huku nchi kavu. Maana mkutano sasa ni mkubwa, watu wameshaja hapo. Yesu akakaa kwenye kile chombo. Kwa hiyo ikitokea mtu anataka kumkimbilia kwa haraka haraka, inabidi akanyage kwenye yale maji. Wakati Yesu anaendelea kuhubiri kwa habari ya ufalme wa Mungu, wale makutano wanamsikia. Lakini safari ya Yesu kwenda pale ziwani ilikuwa sio kwa ajili ya wale makutano. Alikuwa hatafuti venue, alikuwa hahangaiki ukumbi, alikuwa hahangaiki kiwanja cha kufanyia mkutano. Alikuwa amemfuata mtu kwenye lile ziwa. Bwana Yesu asifiwe. Na alienda moja kwa moja specific kwenye eneo lake linalomhusu. Yesu huwa hakosei, anapokutembelea anakutembelea moja kwa moja kwenye eneo lako ambalo linakuhusu. Kama ni kwenye kazi atakuja kwenye kazi yako. Kama ni kwenye ndoa atakuja kwenye ndoa yako. Kama ni kwenye biashara atakuja kwenye biashara yako. Alikuwa anamfuata Petro. Kwa hiyo mlengwa mkubwa alikuwa ni Simoni huyo Petro. Kwa wakati Yesu anahubiri yale mahubiri yake, alitegemea huyu Simoni anayeosha nyavu zake pembeni atakuwa akisikia yale mahubiri, na kupitia hayo anaweza akakiri na akabadilika akamfuata Yesu. Yesu amehubiri dakika 20, akimtazama Petro anaona bado ile injili haijamuingia. Tunajua kuna ile kujifanya haumuoni mtu lakini kumbe unamuona, si ndio? Unaweza ukawa unamsema au kuna kitu unakitupa mahali unajua kabisa hiki kinataka kimgonge fulani, kwa unatupa afu unageukia huko au unaangalia kimempata. Kwa reaction yake, namna atakavyoitikia itakufanya wewe ujue kwamba okay, target yangu nime succeed, nimefanikiwa au nimeshindwa, si ndio? Ndio maana tunashangaa mtu anaanza kushake alafu kikikupiga anakuja anachekea pembeni kwamba nimegonga penyewe. Akiona haujalalamika anajua ile jamaa bado alisikii tu, tena anarudia. Kwa kuna muda mwingine ili kumpotezea adui yako usireact mapema kile kitu ambacho amekufanyia akijua kabisa wewe utareact, si ndio? Kwa sababu reaction yake ndio ambayo inakufanya, reaction yako wewe ndio inamfanya apate nguvu ya kwamba alichokufanyia kimekuingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anaendelea kuhubiri pale. Anamwona Petro, akimwona Petro yuko busy na nyavu. Sasa Yesu akasema, huyu jamaa pamoja na injili yangu yote hii, mbona naona haitikii kama ambavyo anataka aitikie? Kwa hiyo ikabidi Yesu aachane na wale jamaa, adili na huyu huyu. Sasa ikabidi waende hatua nyingine.
Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi aende hatua nyingine. Yesu anamwambia sasa, ule mstari wa 5, mstari wa 4, hata alipokwisha kunena, maana yake baada ya kuongea na wale makutano, anasema akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Mstari wa 4 anasema tweka mpaka kilindini, launch out your nets, chukueni hizo nyavu zenu mpeleke mpaka kilindini. Hasa kilindini maana yake ni deep trench, ni mahali ambapo kuna kina kirefu, si ndio? Kwenye ile ocean trench tukikumbuka kwenye vile vina vya usawa wa bahari kule ndani, mahali ambapo pana kina kirefu, Yesu anamwambia ndiko mpeleke nyavu zenu. Hasa kwa wavuvi. Tena Petro kiumri alikuwa ni mkubwa kuliko Yesu, si ndio? Kwa hiyo kwa uzoefu huyu Simoni amekaa kwenye hiyo kazi kwa muda mrefu, alafu ameenda huyu jamaa anapiga stori kwenye chombo chake, alafu anakuja kumwambia neno la kuudhi. Mimi naliona kwamba lilikuwa neno la kuudhi. Anamwambia tweka mpaka kilindini, kwanza kumesha kucha, ambayo ni mwiko kupeleka nyavu kwenye maji mchana, utaishia kuvua nge na hawa kamba kocha huku nje, kwa sababu samaki hawako mchana. Samaki wanapatikana wapi? Usiku. Kwa kama una hasira ya haraka haraka, unaweza ukamrukia Yesu ukamchana chana shati na vifungo, au ukamsonya au ukamtukana. Lakini Petro alijikaza akamkata jicho, akasema hivi, huyu jamaa anajua anachokiongea huyu? Anajua mahali ambapo anapitia. Maana yake Petro amekesha kwenye maji. Maandiko anasema alifanya hiyo kazi usiku kucha. Usiku kucha maana yake almost masaa 12 yuko kwenye maji akiangaikia jambo hili moja, hajapata kitu. Kwa ana uchungu kwanza wa kutokupata kitu, alafu amekuja mtu anamwambia apeleke chombo chake, nyavu zake kwenye maji. Huyu mtu unaweza kumjibu vibaya sana. Na ukiangalia, ukienda mwaloni, hata ziwani kule ukienda, mimi kuna siku nilienda asubuhi ya alfajiri, ndo wale wakuja kuchukua samaki wanakuja, si ndio? Ndio maana hata hapo ukitaka samaki wabichi asubuhi, kwa jamaa kule mtu ametoka saa 11, saa 12 ndo samaki wanapata kule. Kwa ile asubuhi tayari wale wakuja na mavyombo na ndoo kuja kuchukua samaki kwa Petro. Inawezekana alikuwa anatenda na watu wameshachukua na hela. Wamama wamekuja sasa wakauze kwenye migahawa samaki. Alafu Petro hajapata kitu. Kwa anaangalia kwanza Yesu amemletea watu wa kumuongezea kumdai. Maana kama wale makutano walikuwa wamekaa kule, amefanya Yesu waje. Kwa kama kuna mtu anamdai Petro, ndio kwanza gia ya kumwona Petro na kumdai samaki. Kwa Yesu amemuongezea kiwingu huyu Petro. Kwa Petro ana uchungu kwanza na Yesu. Alafu anasikia Yesu anamwambia kwamba tweka mpaka kilindini. Kwa akili ya kawaida, kwa hesabu za uzoefu za Petro, unaona kabisa mwanzoni zilikataa, mwanzoni ziligoma, mchana hatuendagi ndani ya maji. Lakini huyu jamaa angalau angeniambia niende kona fulani huku, angalau kuna kigizagiza naweza nikapata samaki. Hasa ananiambia niende kilindini, maana yake niende pale pale katikati, siwezi kupata samaki. Sasa sijajua ni kitu gani kilimsaidia kung'amua hicho kitu. Tunamuona hapa mbele anakuja kutoa majibu. Ukiendelea na mstari ule wa 5 anasema Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa. Neno Bwana lile limeandikwa kwa herufi kubwa, maana yake tayari alitambua kwamba huyu ana nguvu ya tofauti na nguvu ambayo naijua, ingawa alikuwa hamjui ni Bwana yupi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana mkubwa. So unajua unaweza kuwa mdogo kiumri, lakini watu wanakuita bwana mkubwa, si ndio? Kulingana tu na kitu ambacho umekibeba. Kwa hiyo usijisikie vizuri sana kama unaitwa tu bwana mkubwa, uangalie kwa nini wanakuita hivyo. Akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako. Hebu sema lakini kwa neno lako. Ukiona mtu anaweka lakini, maneno yanayofuata hapo ndo anaanza kutoa mawazo yake yaliyoko ndani. Maana yake huku nyuma alikuwa anafanya quotation, alafu baada ya hapo anaanza kuweka wazo lake. Hata mkiwa kwenye kikao mtu anasema na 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 na, lakini ujue ndo ameanza kuchangia pointi yake kwenye hiyo agenda mnayozungumzia. Kwa anamwambia hiyo kazi tumefanya usiku kucha, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Anasema basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata. Na kadhalika Yakobo, Yohana na wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, fear not, usiogope. Usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Mission ikaishia hapo. Wakaacha vyote wakamfuata. Hasa mlikuwa mnavua ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wametoka kwenye maji, wana furaha ya kutokwa na machozi, wamepata samaki wengi mpaka nyavu zikaanza kukatika, vyombo vinataka vianze kuzama, wakapungiana mikono, hey, kina nani wana wa Zebedayo, Yohana, hey, njoni mtusaidie, samaki wamekuwa wengi wametuzidi. Na wenyewe wakaleta chombo chao, pa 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 pa, vyombo vikajaa, vikaanza kutaka kuzama. Sasa twendeni sasa turudi. Ili wanafika kule pwani, walipofika nchi kavu, walipoviegesha, wito ukabadilika, wakayaacha yote, masamaki hapo hapo, nyavu hapo hapo. Wakafanyaje? Wakamfuata Yesu. Haleluya. Kuna kitu Yesu alikuwa anakitafuta ndani ya huyu jamaa. Watu wengi sana Yesu amewatembelea kwenye kazi zenu, lakini hamjajua kwamba Yesu amewatembelea. Watu wengi sana Yesu amewafuata kwenye ndoa zenu, amewapa neno, lakini hamjasikia hilo neno. Amerudia mara kadhaa, amekufuata hata kwa njia ya ndoto, lakini haujajali. Ametumia watumishi wa Mungu kukukumbusha mara kadhaa, lakini haujajali. Lakini nataka nikwambie, ili utoke hapo unahitaji neno la Bwana. You need a word of God personal kwa ajili yako. Unahitaji neno la Bwana. Petro alipogundua akasema, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Hapo hautatoka bila neno, hapo hauwezi ukatoka. Ndio maana umejitahidi kila kona, umejitahidi kila sehemu, umefanya kila unachotaka, umetumia mali zako, umetafuta kila connection za watu, umeenda kila kwa mtu uliyemsikia, lakini bado haujatoka. Kuna kitu bado hujakifanya. Unalihitaji neno la kukutoa kutoka kwa Bwana ambalo litakuja kama spana, kama koleo la kukutoa hapo na kung'oa na mizizi na kila kitu, likakunyenyua, likakuondoa mahali ulipokwama kwa muda mrefu. Petro alipogundua akasema, kwa neno lako nitashusha nyavu. Na wewe unahitaji hilo neno la Bwana la kukutoa hapo. Haleluya, haleluya. Okay, jambo la kujifunza katika somo hili, tutakuwa na mambo matatu ambayo tutajifunza katika somo hili ambalo nimekupitisha hapa ili tuone kwa kina, alafu baadaye tutakuwa tukimaliza tuingie kwenye maombi. Mambo ya kujifunza katika somo hili. Jambo la kwanza, andika. Mambo ya kujifunza katika somo hili. Jambo la kwanza, Mungu yuko tayari kukupeleka viwango vingine. Mungu yuko tayari kukupeleka viwango vingine. Uweke kwenye mabano viwango. Uweke kabisa na alama ya mshangao. Viwango. Mungu wetu ni Mungu wa viwango. Ni Mungu wa utukufu.
Anasema wainua watu toka utukufu hata utukufu kwenda utukufu. Na anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Anasema kwenye Hagai 2:9, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kadri unavyoenda. Kwa hiyo kama unaona utukufu wa sasa ni mdogo kuliko wa jana, maanake kuna mahali wewe haukui vizuri katika ukuaji wa kimungu. Inatakiwa utukufu wa sasa uwe mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kama unatembea kwenye canopy of glory ambayo iko chini kuliko waliokutangulia, kuna kitu ambacho kinamisi. Bwana Yesu asifiwe. Viwango, Mungu yuko tayari kukupeleka katika viwango vingine. Unasema kwa nini? Kwenye hii mstari ambao tumesoma hapa, ule mstari wa 10 na wa 11, kwenye hiyo Luka 5:10 na 11, maandiko ya Mungu yanasema, na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia, hili ni neno ambalo linaenda kwa mtu mmoja binafsi. Huyu ndugu Petro alikuwa na rafiki zake wengine pale, alikuwa na kina Yakobo na Yohana, wale watoto wa Zebedayo. Lakini aliposema hakuambia wote, alimwambia mmoja ambaye ni Petro. Anamwambia usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Tangu sasa utakuwa ukivua watu. Sasa unielewe vizuri. Nature ya kazi, halisia ya kazi ya Petro haijabadilika. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako ni ile ile, kinachobadilika ni viwango. Wewe ni mvuvi, si ndio? Ulikuwa unavua dagaa, ukienda sana kambale, ukienda sijina sato hapo, sangara, Hasa leo utaendelea kuwa mvuvi, lakini sasa utakuwa unavua watu. So still you are a fisher, yani wewe bado ni mvuvi, lakini kinachobadilika unavua kwa kariba gani? Bwana Yesu asifiwe. Hasa watu wengi hatupendi kubadilika, hatupendi kwenda kwenye viwango vingine, lakini Mungu hapa anatuonyesha kwamba yuko tayari kukupeleka kwenye viwango vingine. Nature ya kazi inaweza ikabaki ile ile, lakini utabadilishiwa kiwango chako cha kutembea kwenye huo utumishi unaotembea nao. Uwe ni mhubiri, unatakiwa utoke kwenye kuvua samaki uende kwenye kuvua watu. Uwe ni mwalimu, utabaki kuwa mwalimu vile vile, lakini kinachobadilika ni kiwango, daraja, skeli inatakiwa ibadilike. Sio ulivyokuwa mwalimu mwaka juzi, pia na leo ni mwalimu yule yule. Kama ni madeni yalikusumbua miaka 6 iliyopita, mpaka leo yanakusumbua vile vile, maana yake wewe haubadiliki, haujaenda kwenye viwango vingine. Yesu akamwambia anatakiwa tuchange, twende kwenye wingu lingine. Utahama toka kuvua dagaa, utakwenda kuvua watu. Bado utabaki kuwa mvuvi, lakini unaenda kwenye viwango vingine. Haleluya, haleluya. Wangapi tumeendelea kutembea kwenye viwango vile vile kwenye kazi zetu? Biashara yako tangu umefungua, huu ni mwaka wa 10, meza yako sokoni iko vile vile. Bado wewe unaendeshaga bodaboda miaka 20 vile vile, bodaboda ni ile ile. Umebadilisha sana, umeenda tena kukodi nyingine, umeazima nyingine. Bwana anataka uongezeke viwango vya utukufu, toka kiwango kimoja kwenda kingine. Ulikuwa nawe moja, uongeze 2. Ulikuwa unavua watu 5, uende 10. Biashara yako ilikuwa inaingiza 100,000, ingize 200,000. Anasema from now onwards, kuanzia sasa utavua watu. Petro, nimebadilisha kiwango chako cha wingu, utukufu wako utakuwa mkubwa tangu sasa. Are you ready to move? Uko tayari kutembea na wingu la Bwana kwenda kwenye viwango vingine? Yesu aingie kwenye maisha yako, alafu mwambie Bwana nisaidie, nifanye kuwa mvuvi wa watu. Hapa sizungumzii kwamba uache kazi uende kuwa mchungaji, nazungumzia viwango. Maana mwingine atasema mimi sijaitwa kuvua watu, wanaovua watu ni wachungaji. Sawa, hapa nazungumzia viwango. Kuanzia sasa uache kuwa mvua dagaa, uende kuvua watu, uende viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali inawezekana umekaa hapo kwa muda mrefu, uliokaa nao wamekushikilia, and you don't know kwamba wamekushikilia, wamekuweka hapo. Lazima uachane nao. Kuna marafiki lazima wabadilike.
Kwa sababu hawataweza kubeba kitu ambacho Bwana anakupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Mimi Bwana natamani kwenda kwenye viwango vingine. Nimechoka jamani kuvua hapa tu. Hapa tu. Hebu lilale jitu basi hapa. Wewe unasaga dagaa tu, dagaa tu. Hebu na siku moja uvue mtu basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akupeleke viwango vingine. Umekaa viwango hivi kwa muda mrefu mpaka watu wanakuchoka eti. Ndio maana watu wanaweza kusema vibaya na akakudharau, hata na Mungu wako akamsema vibaya kwa sababu umekaa hapo hapo. Bwana anamwambia Petro, toka hapa, imetosha. Umenuka samaki hawa, imetosha. Twende tukanuke harufu ya watu sasa hivi. Anasema Petro alipogundua ile neema, pamoja na kwamba masamaki wameyapata yako mengi, angesema naomba Yesu kwanza nikauze samaki, sije kupata samaki wengi kama hao. Naona sasa naenda kutoboa, mtaji wangu unakuwa. Petro alijua kiwango tunachokwenda ni kiwango kingine, akaacha vyote akamfuata nani? Ni Petro huyu ambaye tunamsoma mpaka leo, aliyefufua kina Dorcas, aliyebandika watu kivuli chake kiliponya watu akipita tu. Alikubali, kuna mahali alikubali, alisacrifice, aliacha yote akamfuata nani? Yesu. Alikuwa tayari kwenda na Yesu kwenye viwango vingine vya utukufu. Point number 2. Jambo la pili la kujifunza hapa. Anasema lazima uwe na neno la Mungu katika kile unachokifanya. Lazima uwe na neno la Mungu katika kile unachokifanya. Take it very serious. Iandike hiyo vizuri. Lazima uwe na neno la Mungu katika kile unachokifanya. Hebu wewe angalia unafanya shughuli gani? Wewe ni mwajiriwa, yawezekana. Umejiajiri, yawezekana. Ni mkulima, yawezekana. Umeolewa, yawezekana. Umeoa, inawezekana. Lakini ili uwe na ushirika na Mungu, uwe na kitu cha kumdai Mungu, unapotindikiwa uwe na neno la Mungu. Nataka nikupe hii assignment leo. Katika hicho unachokifanya, je, Mungu anakijua? Mnanielewa watumishi wa Mungu? Hicho wewe unachokifanyaga hicho kila siku ambacho unaamka unaenda, Mungu anakifahamu kweli? Anakijua? Yaani kikienda vibaya unaweza kuja kumwambia Mungu kimeenda vibaya, kile kitu kimeenda vibaya. Yaani umemhusisha Mungu kwa kiasi gani? Anakijua? Anakijua? Kwa sababu Mungu haangaliagi maneno ya watu, haangalii maneno yako. Yeye huwa anaangalia neno lake ili aweze kufanyaje? Kulitimiza. Anasema kwenye Yeremia 1:11 mpaka 12. Anasema kabisa, mimi Mungu naliangalia neno langu ili niweze kufanyaje? Kulitimiza. Kwa kwenye maisha yako kale kautambi kataka kupitisha moto wa Mungu uje kwenye maisha yako ni neno. Kitakachomfanya Mungu a draw attention kukufuata kwamba mwanangu yuko wapi leo? Mwanangu analia nini? Kwani kuna kibaya gani? Kwani umepatwa na nini? Kitakachomvuta Mungu aje kwako, neno lake liwe kwako. Yaani ushike kitu la kwako binafsi la kwamba hili mpaka naanza hichi kitu Mungu alinisemesha. Ushahidi huu hapa. Unapomkumbusha, unamkumbusha kulingana na neno lake alilosema kwako. Unaweza kuwa unalia sana lakini hauna mahali yani pa kufungua kifungu kwamba Yesu, lakini kumbuka hapa. Ndio hapo utakutana kuna shida ambazo mtu anaweza akaanzisha biashara. Anaanza na bombe kabisa, ta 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 kila kitu, lakini akienda mavitu yakienda, alafu anagundua mbona mambo yameharibika. Alafu akija kwa Mungu analia, alafu Mungu anauliza unalia nini? Biashara yangu imeharibika. Mungu anauliza kumbe ulikuwa ushaanza biashara, mbona nilikuwa sijui mwenzangu? Bwana Yesu asifiwe. Anaenda ameshavaa.
Wameshapiga kula, wamepiga mapilau, watu wamefurahi, anameremeta. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, anaanza kulia, alafu anakuja mbele za Mungu. Mungu ndio wangu ananisumbua. Alafu Mungu anakuja, wewe hivi kumbe ulishaolewa sasa hivi unasema na miaka 3 kwenye ndoa, mbona mimi nilikuwa sijui? Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye anashtuka, paka kuna wajukuu, kumbe kuna mtoto, mimi nilikuwa sijui, kumbe ulishaolewa. Mungu naye anabaki sasa, huyu jamaa, haya mambo yalifanyika lini? Kwa hiyo how much you involve God in your life? Namna gani unamshirikisha Mungu kwenye maisha yako? Kabla hujaanza kitu, mshirikishe Bwana. Ukianza, uanze na Bwana ili uwe na kitu cha kumdai. Tunakumbuka yule mfalme baada ya kupelekewa habari Hezekia alipopelekewa habari na nabii Isaya kwamba hey, unakwenda kufa. Jamaa akasema nashukuru kwa taarifa. Alafu pale pale akageuka ukutani. Maandiko ya Mungu anasema akamlilia Bwana, akafanyaje? Akamkumbusha habari za mambo yote waliozungumza naye, waliposemezana naye na mikataba. Maana yake pale alikuwa anafungua kifungu. Kumbuka mwaka huu ulinitembelea na ukaniambia atafanya 1 2 3. Nikifa leo haya bado hajafanyika. Kwa nini unataka kuniua kabla ya muda? Pale pale Mungu huyo huyo aliyemtuma Isaya akamwambie atakufa, huyo huyo tena Mungu anamtuma akamwambie, mwambie nimefuta, nampa miaka 15 mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wewe mwenzangu ambaye hauna vya kusimamia, maana yake akisema nakufa baadaye tukitoka hapa unakufa. Utaenda kudai nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakufa tu sasa wewe kama una sehemu ya kumkumbushia Bwana, si ndio? Kuna mahali lazima usimame kwamba hii ajenda, mshukuru yule aliyekuletea taarifa. Unajua na pengine waga tunakosea. Yaani badala ya kuzungumza na chanzo cha taarifa, unaanza kushughulika na bomba lililoleta taarifa, si ndio? Ile ni bomba tu, ila kuna chanzo chake. Mtu anakuletea taarifa, mwingine anaanza kupambana na yule. Tena unikome kabisa, yaani usiniletee kabisa. Wengine mshukuru kwa sababu ni source of information, ni chanzo cha taarifa, ili upate kujua namna gani unatakiwa uishughulikie. Usikrashi tu juu juu. Wewe tena usiniambie habari hizo, sitaki kabisa. Msikilize, mshukuru, aende kwa amani ya Bwana. Kaa udigest hiyo habari, uanze kufungua vifungu na kudai haki yako. Kuna wengine tunakosa details za kutosha kwa sababu tuna crash mambo kwa haraka. Sitaki kabisa kusikia. Hasa ukimcrash huyo, nani atakuletea tena habari? Zipokee, ukae nazo. Wapendwa, wengine unakuta anaenda hospitali, anapimwa, anasema sasa tumeona figo yako imekaa vibaya. Pale pale mpaka daktari anataka kumpiga kichwa. Mimi nakwambia mimi siumi figo. Daktari sasa ana ubaya gani? Msikilize. Ndio dokta, tumecheki hapa figo yako inaonekana ina shida. Kama inaonyeshana kabisa kwenye skrini kama pale, muonyeshane kabisa, kwa huu mshipa huu au hii nini, hii nephron imekaa hivi, ukienda kwenye loops hizi hizi hizi, okay, hii figo yako bwana ina shida, iko hivi na hivi. Umsikilize vizuri. Mshukuru. Chukua vile vielelezo uende navyo kwenye power room, kwenye power room, kwenye power room. Maana una details za kufanyaje? Za kutosha. Unapomwambia Bwana uwe na details za kutosha. Ule mchoro unaobeba, kwa hapa ndio. Kwa Mungu hapa unashindwa kunyosha kweli, hapa panasema pamepinda, unashindwa kunyosha. Hapa inaonekana pamefanyaje? Si zinaonyesha zile x-ray, si ndio? Au hizo ultrasound zinaonyesha hapa pamepinda. Mungu nataka tunyoshe hapa, ili utakapoenda tena kwa daktari yule yule. Wengine wanasema sijawahi kuhudumia mgonjwa wa hivi, nilikuja daktari, wewe mwenyewe ndio uliyenionyesha, mbona sioni kitu? Kwa sababu uliweka vielelezo vikakusaidia kukaa nazo magotini pa Bwana kudai haki yako. Haleluya, haleluya. Uwe na neno la Mungu ndani yako. Bwana anasemaje? Kuna watu hapo nakuta anatapatapa, yaani hajui. Inawezekana ameitwa kwenye utumishi lakini hajui. Kuna mahali waga anafika hajui kama Mungu alimuita au hakumuita. Hasa mtu kama huyo akikutana na kibao kikampiga pale pale, anasema mimi sio mtumishi kabisa. Mlikuwa mnanifananisha we, mimi kabisa mchungaji. Na we. Kwa Kwa nini? Amekutana na kibao. Sasa hana point of reference. Lakini kama una neno pale pale unasema nashukuru, unarudi kwa aliyekupa kazi, si ndio? Unarudi kwa aliyekupa ndoa, unarudi kwa aliyekupa biashara, unarudi kwa aliyekupa afya, kwamba Mungu kwa natamani jioni ya leo kuna wengine anasema mtumishi mbona nani ananisema hapa vibaya? Mimi kwani hata nina neno basi mpaka sasa hivi nina miaka 30 kwenye ndoa, mpaka nina miaka 6 kwenye ndoa. Hilo ni jambo gumu. Leo unaweza ukamuuliza Bwana, nahitaji unisaidie, hata kama nilikosea, basi hapa nipate neno la kunitoa unipeleke kwenye hatua nyingine mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ule mstari wa 5 na wa 6 tunamuona mstari wa 5 na wa 6 Petro anasema lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa neno lako, sio kwa maneno ya watu, kwa neno la Yesu tazishusha nyavu. Lakini kwa neno, sio kwa kitu kingine. By your words, kwa neno lako tu tazishusha nyavu. Jambo la tatu la kujifunza, kaa uweponi mwa Yesu. Jambo la tatu la kujifunza, kaa uweponi mwa Yesu. Kaa uweponi mwa Yesu. Tumeshasema jambo la kwanza, viwango. La pili, neno la Bwana la kwako ambalo utakuwa unasimamia. Jambo la tatu, ukae sasa uweponi mwa Bwana. Yaani kwa sisi ambao tunamwamini Mungu ni sawa maji na samaki. Ukimtoa samaki kwenye maji hana uhai, atapiga piga tu hapo pamba pamba, anakufa. Kwa hata wewe hapo uache kujibalaguza na kujidanganya. Kuna muda unakuwa karibu na Mungu au kuna muda hauwi karibu na Mungu. Lakini kama kweli unamwamini huyu Mungu, ukikaa nje na uwepo wake, wewe hauna uhai, unakwenda kufa. Unaniangalia? Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka uweponi mwa Bwana unakwenda kufa. Daudi akasema neno moja, sitaki mawili, neno moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae uweponi mwake siku zote za maisha yangu. Yaani yeye anang'ang'ana na jambo hili moja, anajua yani kwamba nikae kwenye maji, nikikaa kwenye maji ndio kuliko na chakula, nikitolewa tu kwenye maji kwisha ujanja wangu. Hao naona hapa mjini hapa kila mmoja ana maji yake, ana Mungu wake. Sasa wewe wafuate, hujui wana Mungu gani. Mko kwenye fremu hivi zinatazamana, zinakaribiana. Wewe na unafuata tu, unafuata, haujui anahitaji jina la Mungu lupi na unafuata. Lakini kama unamwamini Yesu, usitoke uweponi mwa Bwana. Yaani kama ni shati, wacha wavute mpaka lichanike, waachie hivyo vipande. Kama ni ngozi, wacha wanyofoe wabaki, lakini usitoke kwa Yesu. Kama ni maneno, wacha waseme, lakini usitoe mguu wako kwa Yesu. Ukitoa umekufa. Kwa hiyo ukae uweponi mwa Bwana. Ukikaa uweponi mwa Bwana ndiko kuliko na utoshelevu wako. Mambo yako ndiko yanakotoshelezwa, ndiko yanakostawishwa, ndiko yanakokuzwa, ndiko yanakoendelezwa, ndiko yanakoinuliwa. Wapi? Uweponi mwa Bwana, in his presence, kwenye uwepo wa Bwana usiku na mchana. Anasema nitafakari uzuri wake, iwe ni asubuhi ni mtafakari Bwana, huku ninauza biashara na mtafakari Bwana, huku nahesabu hela za watu na mtafakari Bwana, huku natembesha naendesha bodaboda na mtafakari Bwana. Iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, lakini mtafakari Bwana. Kwa nini? Kwa sababu kwa Bwana ndiko kuliko na ustawi wangu, ndiko kuliko na utoshelevu wangu. Wengine hata wakitaja farasi na magari, wewe umtaje Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukae uweponi mwa Bwana, huko ndiko kuliko na kulindwa viwango. Kile kiwango nilichosema Bwana atakupeleka ili kilindwe, ukae uweponi mwa Bwana. Sasa shida, mkishaanza kuvua watu mnabadilika. Sasa hivi wewe ni mwaminifu tu hapo kwa sababu unavua dagaa. Hasa ukishabadilisha sasa ukaanza kuvua watu.
Status zinabadilika, huwa mnabadilika. Wengine hapa inawezekana mnaheshimu waume zenu kwa sababu tu hamna hela, lakini ukipata hela unaweza ukatoa jibu kwa mume wako mpaka akasema huyu ni mke wangu au ni mgeni ametutembelea leo malangoni. Kwa nini? Pata hela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa mnyenyekevu tu, ya mnyenyekevu, unasema jamaa akiangalia, lakini aka jamaa ni kamcha Mungu kweli hapa. Kumbe akana hela. Kakiimba hapo kakizama na kabisa, uwepo umeshuka, kumbe anatafakari. Hakuna hata 1000 huko kwenye wallet. Wallet na kitambulisho cha mpiga kura tu. Alafu anasogea mbele za Bwana namna hii. Hasa wacha wallet kituna hivi. Taita semina haji kwenye semina. Taitisha zoezi la praise, hamumuoni. Kwa nini? Kuna kitu kimeshainuka huku. Vile viwango alivyosema utaanza kuvua watu, vingine vikiwaendea watu wanabadilika, wanamwacha aliyewapa nguvu ya kuendea viwango vingine. Kwa hiyo chunga hicho kitu usije ukatoka kwenye uwepo wa Bwana. Kwa nini nakwambia hivi? Tutamwona Petro hapa wakati Yesu anamwambia kwamba tangia sasa utakuwa mvuvi wa watu. Maandiko yanasema ule mstari wa 11, hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Wakaanza kumfuata Yesu, na huduma ya Yesu akawa pamoja na kina Petro.